Mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, karibu tena kwenye kipindi. Leo nataka nikuelezee kwa ufupi juu ya single mother. Ya, single mother ni mtu wa aina gani? Ya, najua kumekuwa na ubishani mkubwa sana kwa vijana juu ya single mother, lakini mimi leo nakwenda kuelezea single mother ni mtu wa aina gani. Ya, cha kwanza single mother ni mwanamke anayejikubali. Ya, lakini pia ni mwanamke shujaa kwa sababu unajua single mother baada ya kuachana na mume wake, aidha baada ya kuachana na mchumba wake, yani kiukweli kabisa asilimia 80 yani mpaka 90, yani swala la kulea watoto yani linabaki kuwa la kwake. Ni wachache sana wanaume ambao wakiachana basi anakuwa anaweka matumizi kwa watoto, anatoa matumizi, ni wachache sana. Asilimia kubwa swala la kulea watoto linabaki kuwa la mama. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema single mother mwanamke shujaa. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuachana basi hawezi akawatelekeza watoto, basi moja kwa moja hilo jukumu linabaki kuwa la kwake. Umeona? Yaani yeye mwenyewe anahakikisha watoto wamekula, yeye mwenyewe anahakikisha watoto wameenda shule kama wanasoma, yeye mwenyewe anahakikisha pengine wamevaa, na matumizi mengine mengi ambayo walipaswa watumize watu wawili, lakini mwisho wa siku anatimiza yeye peke yake. Umeona? Hicho sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Swala la kulea familia, swala ambalo lilitakiwa wafanye watu wawili, lakini akafanya mtu mmoja, hicho sio kitu kidogo. Kwa hiyo uwe ni ushujaa mojawapo ambao single mother anao. Ya, sidhani kama mfano wewe mwanaume ukaachiwa hilo jukumu la kulea watoto, la kuangalia watoto, sio umefanyaje, mara wamekula, mara wameoga, sidhani kama ungeweza. Umeona? Yaani sidhani. Kwa hiyo ni wazi kwamba single mother wana ushujaa ndani yao. Ya, lakini naweza nikasema tu kwa wewe ambaye pengine una cha kuongezea, una cha kusema, unaweza ukashuka kwenye comment section hapo ukaandika chochote. Ya, lakini ambaye ilikuwa mara ya kwanza kutazama video hii, ni vizuri zaidi kwa subscribe channel hii ili kuwa ni mtu wa kwanza kutazama video.